Majibu tafadhali, Mheshimiwa Subira.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mchinga Bobali kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameulizia vijiji vyake viwili ambavyo vipo kwenye mpango wa kupelekewa umeme katika REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa mbunge, na tulikutana Lindi nikamwahidi baada ya bunge hili la bajeti tutatembea jimbo lake na mkandarasi State Grid kupitia ziara ambayo alifanya Mheshimiwa Waziri katika wilaya ya Ruangwa, wilaya ya Nachingwea na wilaya na jimbo la Mtama Lindi vijijini, ameonyesha kupata kasi zaidi. Kwa hiyo nitaka nimtaarifu tu kwamba kazi inaendelea katika vijiji alivyovitaja, na baada ya bunge hili Mheshimiwa Spika, kwa ruksa ya Mheshimiwa Waziri tutaambatana naye tukague na tuwashe umeme katika vijiji vyake. Asiwe na wasiwasi. Asante sana.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza kabisa, kabla ya kuuliza swali, naomba kutoa pole nyingi kwa wananchi wa mkoa wa Kagera kwa mafuriko kwa ajili ya mvua nyingi zinazoendelea kunyesha. Mimi mbunge wao na serikali tuko pamoja, na hapa pole sana ndugu zangu wa mkoa wa Kagera. Sasa swali la nyongeza, changamoto iliyopo Rungwe inafanana kabisa na changamoto iliyopo wilaya ya Ngara katika kata ya Mrusagamba, kata ya Bukiriro na Mganza. Je, ni lini serikali itapeleka umeme katika kata hizo?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oliver Semugeruka, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kagera kama ifuatavyo. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge Oliver na kumpongeza. Hii ni mara yake ya tatu anasimama ndani ya bunge hili kuulizia masuala ya nishati katika jimbo la Ngara. Hizo kata alizozitaja ikiwemo Msagamba, nataka nimtaarifu Mheshimiwa mbunge kwa miradi ya REA inayoendelea, kata hizi zimeingia kwenye REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 2019. Tuko katika hatua za kuandaa makablasha ya zabuni. Kwa hiyo nimtoe hofu tu kwamba na wananchi wakazi wa Ngara kwamba serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria ifikapo 2020-2021 maeneo yote, vijiji vyote vikiwemo vijiji vya wilaya ya Ngara vyo vimewaka umeme. Kwa hiyo nimtoe tu wasi Mheshimiwa mbunge aendelee kushirikiana na sisi katika kufuatilia hayo maeneo yake. Asante sana.
Tuendelee, bado tuna maswali mengine wizara hii. Mheshimiwa mbunge wa Busanda, Mheshimiwa Lolesia Bukwimba anauliza.
Je, ni lini serikali itapeleka umeme wa REA awamu ya tatu katika kata za Bujula, Nyamalimbe, Kamena, Nyalwanzaja, Nyakamwaga, Busanda, Kaseme, Magenge, Butindwe na Nyaruyeye? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Nishati na naibu waziri atajibu swali hilo.
Nishati, Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lolensia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inapeleka umeme katika jimbo la Busanda kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, ambapo kata za Nyaruyeye itapatiwa umeme kupitia mkandarasi kampuni ya JV White City International Contractors. Na kazi za kupeleka umeme katika kata ya Nyaruyeye itakamilika mwishoni mwa mwezi Mei 2019 ambayo ni wiki hii. Mheshimiwa Spika, katika kata nyingine za Nyalwanzaja, Kamena, Busanda na Nyakamwaga zitapata umeme kupitia utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme katika vijiji vinavyopitiwa na mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa gridi ya taifa ya msongo wa kilovoti 220 kutoka Bulyanhulu hadi Geita. Hadi mwezi Mei 2019 mkandarasi amekamilisha kazi za kufanya survey na kazi za ujenzi wa mradi zinatarajiwa kuanza mwezi Julai 2019 na kukamilika mwezi Januari 2021. Mheshimiwa Spika, katika kata zilizobaki za Magenge, Nyamalimbe, Bujula na Kaseme zitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unaotarajiwa kuanza mwezi Julai 2019.
Mheshimiwa Masele, nimekuona. Swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba sasa niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwamba mkandarasi wa awamu hii ya tatu wa REA katika mkoa wa Geita anaonekana anaenda anasuasua katika utekelezaji wake.
Sasa ni nini hatua zinazochukuliwa na serikali ili kuhakikisha kwamba maeneo ya utekelezaji wa mradi huu REA awamu ya tatu unakamilika kwa mujibu wa ratiba? Na swali la pili, katika wilaya ya Mbogwe kuna vijiji vilivyoachwa kwenye awamu hii ya REA Phase 3 ikiwemo kata mpya ya Bunigonzi. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya wilaya ya Mbogwe vinapatiwa nishati ya umeme? Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Kalemani, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Masere, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake ya msingi. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Masere katika kuuliza swali la msingi. Kwanza, ni kweli jimbo la Mbogwe lina vijiji 86 na kati ya vijiji hivyo ni vijiji 23 havijapata umeme, ikiwemo kata mpya ya Bunigonze. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Masere na ufuatiliaji wake, kata mpya ya Nyabunigonza ambayo inapitia kijiji cha Runguya kwenda kijiji cha Chibutwe umbali wa kilomita 2 na iko katikati, imeshaanza kushushiwa umeme tangu jana. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kata nzima na vijiji vyake vitano itapelekewa umeme kuanzia mwezi huu hadi mwezi Septemba mwaka huu. Nimpe tu taarifa Mheshimiwa mbunge anavyofuatilia kazi hizi na kumpongeza sana. Kwenye wilaya yake itabakiza vijiji vitano ambavyo tunaanza kupelekea umeme kuanzia mwezi ujao na itakamilika mwezi Desemba mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, swala la pili ni lini mkandarasi White City atamaliza kazi katika mkoa mzima wa Geita? Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika, kwanza mkandarasi huyu ameshafikia average ya asilimia 52 na muda wake wa kumaliza kazi kimsingi ni mwezi Juni mwakani, lakini tumemtaka amalize kazi mwezi Desemba mwaka huu. Ilibaki kazi ndogo ndogo za kuunga wateja hasa ambao watachelewa kulipa. Kwa nimpe taarifa na kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuuliza maendeleo ya mkandarasi katika mkoa mzima wa Geita, lakini muhakikishie kwamba utakamilika ndani ya muda.
Nilikuona Mheshimiwa Malocha na Mheshimiwa Selasini atafuatia.
Asante sana Mheshimiwa. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Serikali ile ya awamu ya pili ilipeleka umeme katika mji mdogo wa Laela, lakini haikushusha umeme katika sekondari ya Lusaka na sekondari ya Kaengesa. Je, ni lini serikali itashusha umeme katika sekondari hizo?
Majibu ya swali hilo tafadhali, Mheshimiwa Naibu Waziri Subira Hamisi Mgalu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Malocho kama ifuatavyo. Mheshimiwa Malocho amejielekeza kwenye utekelezaji wa REA awamu ya pili ambapo mji wa Laela nao ulifikiwa, lakini ameeleza sekondari za Kaengesa na kwamba hazijapatiwa umeme. Nataka nimthibitishie, nimtaarifu Mheshimiwa mbunge, kwanza nimpongeze kwa kazi nzuri. Tuliambatana kwenye ziara katika jimbo lake mpaka Kiliamatundu, lakini tulitoa maelekezo kwamba mradi wa ujazilizi awamu ya pili ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 2019, na tuko hatua za mwisho za kuwapata wakandarasi maeneo ya Laela na hususan vitongoji ambavyo havijafikiwa na hizi sekondari, na muagiza meneja TANESCO wa mkoa ahakikishe maeneo haya yanaingizwa kwenye mradi wa ujazilizi awamu ya pili ili waendelee kusambaziwa umeme na maeneo mengine ya taasisi za umma katika mkoa wa Rukwa, kwa kuwa upo katika orodha ya mikoa 26 ambayo itafikiwa na mradi wa ujazilizi awamu ya pili. Asante sana.
Mheshimiwa Kitandula, swali la mwisho wizara hii ya nishati, uliza.
Je, ni lini serikali itapeleka
Au kabla Kitandula nilikusha.
Na naibu wake wanavyojibu haya maswali, inaonekana kwamba kazi yao ni nzuri, wanazunguka sana kwenye nchi na wana data za kutosha, na mimi nawapongeza sana. Hasa Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Rombo kuna kata za Reha, Nanjara, Kitirima, Mraokerio, Kwandele ambazo vijiji kadhaa bado havijapata huduma ya umeme na mradi wa ujazilizi bado haujaanza kufanya kazi vizuri. Je, ni lini kata hizi na vijiji vyake sasa mradi wa kuwapelekea umeme utakamilika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.